Yani my humble time kukuexplainia the reason as to why we are going to check your phone, eh?
Because I think even all my transactions I do through my phone.
Yes.
And I don't think you are to interfere with my phone.
But I cannot interfere with your transactions since that is not what brought me in your phone. Unaona?
Yeah.
What actually I want to see in your phone is very simple.
And you see
The conversation between you and him. Because according to the mother, this guy is still studying, according to him. Ni kweli?
Yeah, I took him to school. I also pay him school fees.
You pay him school fees, eh?
Yeah, I pay for his school fees. Yeah.
Okay.
Yeah.
So if you pay the school fees for him, Okay.
I have taken him as a parent.
Okay, hebu sasa, yaani hii story ni kuhusu madhe ama?
Yes, kuhusu your mom. Picha yake ndo iko pale
Niko na vijana kama hawa na kama na nimekusanyisha na watu vijana wangu. Hata wanaishi pamoja, wanakaa pamoja, nikiwapeleka mahali hata kama ni kuswim na tunaendaga na vijana wangu.
Na mbona ulikuwa na yeye peke yake? Mbona
Vijana wangu ni walikuwa mbali, ni vile hatukuwakaribisha.
Mbona sijawaona mpaka wakati tumekuja?
Wajua wale vijana wanajishinda, hawajashika kwa wokovu, ana washidagi pamoja na mimi. Lakini sasa wamekuwa right hand. Huyu nimemchukua kama PA wangu. Na niye ananifanyia mambo mengi sana kanisani.
Na hizi message za unanifanya nisikie kama mimi ni kasichana kadogo.
Nami mimi siitwi Florence. Mimi ni mtumishi wa Mungu na mimi siitwi Florence.
Ninakuita na hawezi kuniitika.
Nasikia. Nasikia.
Ni wewe. Umepotelea, nimesikia kila kitu.
Na umesikia wapi?
Mpaka hizo messages nimesikia, nilikuwa mahali. Eh? Nimekutafuta.
Mama ndiye amekuita. Unajua unakuwa na ugonjwa wa kisukari.
Nimekutafuta hizo siku zote. Na mimi ni mama yako jameni.
Ukianguka bana nitakupeleka hospitali. Mama, siwezi kunipigia kelele mbele ya watu mama.
Kim, sasa ulipotelea haki kwa pasta.
Unazonga maneno kwa nyumba.
Vile nimekutafuta. Kijana wangu wa kwanza unaniacha tu.
Mama, mimi si nakuongelea hapa mama. Ni nini? Ni nini?
Mama Kim, umekuja huku.
Ni nini mama? Hii maneno yote nani ameleta hii maneno yote?
Umekuja huku.
Sasa wewe unaniita unaniambia nini?
Umekuja huku. Ni wewe umefanya nikuje hapa.
Mama, pasta.
Wajua ile kazi nimeacha ya utumishi nikuje hapa.
Pasta
Kwa sababu ya uzuri.
Pasta, nakuachia mtoto wangu jameni.
Utumishi gani? Sema ukweli.
Ya ule uzuri wote.
Wewe wewe sasa.
Ule uzuri wote wenye nimekufanyia.
Mimi hata sitaki kukuona.
Mahali nimewatoa na mtoto wako.
Mama, huku tunaendelea mama.
Imagine.
Nini hapo tunaendelea?
Mnanisingizia.
Wewe, hebu nyamaza kwanza.
Hii story tumetoa wapi mama?
Nyamaza kwanza.
Sikiza tu message iko hapa mama. Eh? Wewe sikiza tu. Ati I appreciate having someone like you to my life.
Unanisingizia. Nafunga kanisa ni kwa sababu yako, nikuje hapa. Oh my
Nani huyu sasa ameandika?
Huyo ni mama ameandika having someone like you to my life. Imagine huo unanifanya nasikia kama ni mimi ni kasichana
My father.
Anaandika.
kadogo.
Mama, utaamini ukweli?
Sikiza. Sikiza mama.
Guy.
Mama, utaamini ukweli mama? Mama, bado unaamini huyu?
Nikufanyie nini Kim? Nikufanyie nini? Mama kama huyu guy.
Pole mama, basi, pole, pole mama.
Hizi message Kimani. Kwani
Huyu anajitetea. Hii ni simu yake.
Ulikuwa tumia nani?
Si ndio hii ni nini yake?
Sikia, sikia venye unaongea.
Si picha ni yake.
Huyu anaitwa Florence mama, anaitwa Florence.
Si
Anaitwa Florence mama.
Ngoja, ngoja mama.
Kwani hii ni nani? Kwani hii picha
Yeye unamjua kama Florence.
Hii picha ni Picha ni ya nani?
Hii ni ya nani hii picha?
Picha ni yangu sikatai.
Hii picha ni ya nani?
Tena amepiga akiwa church.
Na anaitwa Florence. Anaitwa Florence mama huyu nakuuliza swali.
Huyu ni nani? Hii picha ni ya nani?
Mimi ni Florence.
Yeye anaitwa Florence.
Kwanza mimi unaona nimekusomesha nikanini, isipokuwa ni hapo tu nilikosa pesa ya kukurudisha. Sasa unaona mimi ni mjinga, unaenda unaandika Pastor Florence.
Mama
Alafu mnaandikiana hizo ma message, alafu hata uliniblock, ulibadilisha namba.
Mama hujanijibu swali. Mama hujanijibu swali.
Wewe, wewe Kim, Kim, usiniona mimi ni mjinga Kim.
Nani amekuleta hapa mama? Nani amekuleta hapa mama? Mama usibebe mjinga, mama usibebe mjinga.
Kim,
Pole, pole, pole mama, pole mama, pole mama.
Ninakwambia hivi Kim.
Pole mama, pole mama, pole mama.
Na kumbe inaletea maneno. Naletwa hata kwa
Wewe nyamaza hata watu waongee, wewe mama na mtoto waongee.
Naletwa na
Wewe unateta nini?
Mama,
Na wewe mwenyewe ndio umejibu.
Sasa mimi siitwi Florence.
Nani upe story yote mama?
Mimi naitwa Florence.
Unajua vile kanisani nimekuwa na watu wengi.
Huyu anaitwa Florence. Anaitwa Florence.
Mpaka nikakuja mpaka kwa kina Jane nikasikia ya kwamba wanasaidiaga watu.
Kuliko niamini mimi unaamini wewe mwenye hujui mama. Kuliko uniamini mimi, mtoto wako mimi.
Mimi kwani hizi simu si ukweli? Nikuamini na ulinipotelea. Nikuamini mimi vile nimekazana.
Niliwapata wakiwa na shida.
Nimekazana.
Ulipata nani akiwa na shida?
Hawa huyu mama akija kwangu.
Sasa ananichukua
Usiongee mamangu hivyo, shida gani?
shida zangu, anachukua kijana wangu. Sasa wewe uliangalia huyu pasta kutoka kwa mguu ukaona sasa yeye.
Mama ni pasta, kwa tumefanya na yeye mama.
Huyu nani mama mzee hata kuni.
Mama ni pasta, ni nini shida mama?
Ni nini?
Sasa mimi
Nani upeo story yote mama?
Ni nini nakusumbua?
Huyu ni pastor mama.
Nilikuwa nakupeleka
Nini?
Vile nasimama na washirika kwa hiyo kanisa. Nasimama na washirika kwa hiyo kanisa.
Mama, hutaki kunisikiliza, nataka nikusikilize.
Hata hizi message kumbe unakuja kutuleta hapa kwa mambo ya message zenye
Utanisikiliza saa ngapi?
Nikusikia nini?
mimi siitwi Florence.
Nikusikia nini saa zile umenipotelea?
Hata ningejua ni mambo kama haya singe.
Sasa mama kama huyu ati ni
Nimetumia mafuta gari.
Mam, mam.
pasta, pasta.
Gari yangu imekunywa mafuta mengi sana.
Mam.
Pasi.
Nikija hizi mambo.
Mimi sitaki hapo nipigie kelele.
Message za kusingiziwa.
Pasi, unaweza nifanyia hivyo kweli?
Lakini mam, wacha nikuulize.
Pasi.
Acha nikuulize. Huyu anasema ni message za kusingiziwa. Hii ni message ya kusingiziwa. Hata nimeshajua password yake.
Mimi siitwi Florence.
Mam, mimi sitaki hapo unipigie kelele, sawa?
Soma. Soma hata wewe mwenyewe. Vile wanaongea vitu chafu.
Mbona siitwi Florence?
Kwanza huyu anamsifu, anamuita my under 16.
Huyu anaitwa Florence mama.
Wewe hata hujazeeka.
Mama anaitwa Florence.
Anamwambia wewe hata hujazeeka, wewe
Na mimi siitwi
Mama
ni ka under 16
Florence.
wachana na simu, ni uongo mama.
kangu.
Anaitwa Florence huyu.
Jina yako kwanza.
Anaitwa Florence. Mama yangu imezima ina moto, nitakusaidia yangu.
Na mimi siitwi Florence.
Ah, unachukua advantage ukazima simu, si ndio?
Mimi
Mama, mimi sitaki hapo unipigie
Nimesha
Hivyo ndivyo
kelele.
hiyo
ananiambia.
Sitaki hapo unipigie kelele.
message, mam, hiyo message amezima hapa ndio iko hapa. Si walikuwa wana chat.
Oh.
Na sasa wewe na
Eh?
Mama,
wewe umekuja
Ah ah, wewe tulia
mama,
hizi message
mama.
sitaki unipigie kelele, sawa?
Tulia.
Ah, sitaki unipigie kelele.
Wewe. Wewe, wacha nikuambie wewe. Wewe uchunge.
Ah ah. Hebu kuja kuja bwana.
Wewe.
Mama, mtu kama unipigie kelele, sawa?
Kuja, acha ni nini bwana. Hmm?
Wewe
Usinipigie kelele mama.
So una point mama yako?
sasa unaenda
Unaamini huyo?
Una point mama yako bwana.
unanipoint mimi mama, unanipoint mimi mama yako.
Hmm? Eh? Adhibu huyu kijana mama.
Juu unaamini huyu mama, juu unaamini utaki kuniamini.
Adhibu huyu kijana.
Kwa nini hizi message ziko?
Vile nimekufunza Kim,
Huyu anaitwa Florence, anaitwa Florence, anaitwa Florence.
Kwa nini hizi message? Kimani.
Vile nimekufunza
Kimani, vile
Anaitwa Florence.
Kim, kwa vile
nimeteseka nikiwalea.
Mm.
Vile
nimekufunza Kim,
Wewe
nimeteseka.
usikoromokee mama yako,
usinishike, wachana na mimi.
Mama,
usikoromokee
Nafulia watu
huyu anaitwa
mama na mimi si
manguo Kim.
Florence.
Florence.
Nafulia watu
Anaitwa Florence huyu.
Hizo message, hebu angalia hizo message tafadhali.
manguo Kim. Nafanya kazi ngumu ngumu.
Mimi hata siitwi Florence.
Alafu unakuja kudanganywa na
Mm.
Siitwi Florence, ile kusema
mama kama huyu.
Auti Florence, hiyo ni ukweli.
ukweli. Siitwi hivyo.
Lakini amekusave hivyo, labda hataki aibu ama ni plan yenu mliplan mkiwa wawili.
Lakini hapana, mimi siitwi Florence na mimi si Florence. Na siwezi andikia mtoto kama
Ah, mimi sikusikizi.
Pasi.
message kama huyo.
I'm not listening.
Pastor,
Wewe tumepeleka mamangu
Hata unaweza angalia,
unadanganya mtoto wangu na nini?
hapa, akigonjeka utampeleka hospitali.
unaweza angalia.
Nani?
Mama yangu akigonjeka
Ama ni nini? Kwani
Wewe ukifanya
utampeleka hospitali.
wewe ni pastor?
mambo ulikuwa unajua akigonjeka utampeleka hospitali?
Kwenye umenitoa kuote kuja hapo ndio kwa mbele ya mamangu hapa.
Mimi ndo nimekubali, ningewafanyia kweli
Na huyu anakuaga na
Mama,
ningekuwa.
gani? Kwa nini umetuleta
unaamini huyu?
Sasa
hapa?
Unamwamini huyu?
kama sasa nini, lazima mimi ningekutafuta, umezima
Sasa hii ni mambo gani?
Mama,
simu. Mimi nimekuja kwa hawa wanisaidie.
mimi sikai hapo nipigie kelele, tupatane kwa nyumba, sawa? Sikai hapo nipigie kelele, sawa? Tupatane kwa nyumba.
Wacha nikwambie, hivyo
Lakini
Usipige kelele mbele ya watu.
unanionyesha kidole.
hii mambo tunapasa kutatua, tunatatua hii mambo inaisha
Hivyo unanionyesha kidole, ujue mimi ni mama yako.
Pole mama, lakini mimi
kwa sababu ndio nieleweke
Ujue mimi ni mama
nitanipigie kelele mbele ya watu.
vyema.
yako.
Nieleweke vyema na utumishi.
Si wache mama na mtoto wake waongee.
Wacha
Kuja.
Wacha mama na mtoto wake waongee.
nieleweke vyema. Nataka hii mambo
Usipige kelele mama.
Wewe ndio umeharibu kila kitu.
ieleweke vyema.
Sikatai, sikatai, lakini
Hata
Nimeharibu kila kitu
mama.
kama umepotoshwa na huyu pastor,
gani? Nimeharibu.
Hajanipotosha
ujue
Sikiza hata huyu bwana.
mama, mimi tumefanya.
mimi ni mama yako, ujue mimi ni mama yako.
Tumefanya nini na yeye mama?
Hizi messages. Kwa nini unapotelea kwa mama kama huyu wake?
Sasa mimi mama, mimi nimekuwa
Mama.
Unadanganywa.
mama.
Sisi story ya
Sasa nikiwasaidia
Unadanganywa.
kuongelea hapa. Sisi story ya kuongelea hapa.
sikuwa mama.
Huyu ati ni pastor.
Sasa nimekuwa mama na nilikuwa mtumishi.
Umewasaidia? Umewasaidia?
Nimewachukua sana na kumekuwa
Aje.
Mtumishi gani?
watu wangu.
Mtumishi mgani jameni?
Na mimi nimekuwa mtumishi wao.
Mtumishi wa wapi?
Na wamekuwa kila, nimekuwa kila kitu.
Wa kunidanganyilishia mtoto wangu, unamdanganya, unamdanganya.
Nimekuwa kila kitu kwa hawa.
Ati unamuita sweetheart.
Kukula, kuvaa, kushiba, kufanya nini shule.
Unamuita ati be.
Imekuwa ni mimi.
Hebu angalia hizi messages, mara ni be, mara siku ile tulikuwa na wewe nilienjoy.
Mama Kim, Mama Kim, mimi siitwi
Ai, hapana.
Mama,
Florence.
Ai, mimi nimeshindwa.
mama, huyu rafiki yako
Siitwi
Sasa
mama,
Florence.
tutaenda wapi?
nini tunabishana?
Siitwi Florence.
Tutapotelea wapi tukifikiria ati ni kwa pasta?
Lakini siitwi Florence.
Mama, mnabishana nini?
Tunapata bado.
Huyu ni rafiki yako, mnabishana nini?
Ni?
Hapo tumefanya na yeye.
Tunabishana nini na
Na mimi siitwi
Ni nini mama?
wewe?
Florence.
Hizi messages ni gani?
Na mimi siitwi Florence.
Yeye ndo aliwashuku, sio mimi.
Mama,
Yeye ndo aliwashuku, akakuja kuniletea kesi.
Hiyo ni masingizio ya
sitakaa mbele ya watu hapo nipigie
Yeye ndo eh.
washirika ambao waliona
kelele, sawa?
Wacha
wivu wakati
Mm.
nikwambie wewe, utanitafuta tu.
nilimchukulia mtoto. Unaona?
Unaenda?
Wakati nilimchukulia mtoto, unaona?
Utanitafuta tu. Wewe enda lakini utanitafuta tu.
Wakati nilimchukulia huyu mtoto, watu wa kanisa wakakuwa na wivu.
Wacha nikwambie. Wewe pasi, wewe pasi.
Na mimi siko hivyo.
Wewe, wacha nikwambie.
Siko hivyo, Mama Kim, siko hivyo.
Wacha hivyo, wacha hivyo mnasema ati the anointed one.
Siko hivyo.
Sijui kama ni mafuta ya kondoo ama ni gani hiyo yenye umemwagiwa.
No, mimi siko. Mimi nakwambia, mimi siko hivyo.
Wacha nikuambie.
Siko hivyo.
Hiyo mafuta hiyo ninaipoint.
Siko hivyo.
Wacha nikwambie.
Tafadhali nibebe kwa uzuri.
Wacha nikwambie.
Wacha nikueleze.
Simpe, wacha aongee ndo uongee.
Ulimdanganya aje?
Wacha tuongee.
Wacha aongee, akwambie kenye anakwambia na umwambie.
Ati ni mafuta. Ati ni mafuta.
Keti tuongee. Keti tuongee.
Ati mafuta.
Usidharau mafuta ya Bwana.
Unanichukia.
Usidharau mafuta ya Bwana.
Unaangalia kamwili.
Keti tu.
Unaangalia kamwili ka mtoto wangu.
Keti tu tuelewane. Keti tu tuelewane Mama Kim. Si tumetoana mbali.
Nikikuja kwa church unaniringia hivi, unaanza kutembea hivi ukinionyesha hiyo miguu.
Si tumetoana mbali.
Wacha nikwambie, Mungu huwa anakuja.
Na si tuone tumetoana mbali Mama Kim.
Mungu anaonekania watu.
Keti tu. Keti tu. Keti tu tuelewane.
Ametumia akina J kunitafutia watoto wangu.
Keti tu tuelewane. Hata huyu hizo message.
Si umsikize kwanza akwambie, alafu ndo umuongeleshe.
Wacha nikwambie.
Sasa hii ni
Amenitafutia, asante sana J. Na Mungu awaendeleshe. Huyo mtoto hata kama ametoroka kwa sababu ya kuaibika, sababu ya kudanganywa na pasta kama huyu.
mimi hapana.
Pasta kama huyu hata nasikia kama nitamgonga.
Sasa utapiga mtumishi wa Mungu.
Ni mafuta.
Piga mtumishi wa Mungu.
Unajua wanatutishia sana je?
Eh?
Tunatishiwa huko. Washirika. Washirika hatuongeagi.
Sasa sisi ndio mimi ndio nimesaidia huyu mtoto.
Hatuwezi hata kwenda kuongea kuhusu watoto. Tumewekwa uoga. Washirika tumewekwa uoga ati ni mafuta.
Hiyo ni fitina. Hiyo ni fitina.
Tusi point the anointed one.
Hii ndio ni fitina.
Eh? Ati ni mafuta.
Hiyo ni fitina.
Haya mama, wacha aongee. Haya ongea.
Hiyo ni fitina.
Okay.
Hiyo ni fitina.
Ni vitina. Ni vitina.
Nakwambia hivi. Si umeniita?
Message yenye kwa simu yako ni vitina.
Ni at mimi siitwi Florence.
Auiti Florence.
Siitwi Florence.
Sijakataa.
Na huyu kijana hatuwezi kwa mwezi manake niko na vijana kama hawa na kama na nimemkusanyisha na watu vijana wangu, hata wanaishi pamoja, wanakaa pamoja, nikiwapeleka mahali hata kama ni kuswim na tunaendaga na vijana wangu.
Auiti Florence. Eh. Message inapatikana aje? Mpaka picha yake ndo iko pale kwa Na mbona ulikuwa na yeye peke yake?
Vijana wangu ni walikuwa mbali, ni vile hatukuwakaribisha.
Mbona sijawaona mpaka wakati tumekuja? Sijawaona.
Wajua wale vijana wanajishinda, hawajashika kwa wokovu, wana washindagi pamoja na mimi. Lakini sasa wamekuwa right hand.
Sasa je,
Huyu nimemchukua kama PA wangu na niye ananifanyia mambo mengi sana kanisani.
Na hizi message za unanifanya
Eh?
mimi aache kujijustify.
nisikie kama mimi ni kasichana kadogo.
Na mimi siitwi Florence. Mimi ni mtumishi wa Mungu na mimi siitwi Florence.
Aache. Kwani hii picha ni ya nani?
Eh?
Picha ni ya nani?
Niitwi Florence.
Hii picha ni ya nani?
Picha ni ya nani?
Hii picha ni ya nani?
Si mimi. Huyu si mimi, siitwi Florence.
Eh?
Si unajua mtoto wako vile nimekusaidia.
Wewe sasa, kwa nini unaongea uongo? Hii picha ni ya nani jameni?
Hii si picha, hii si picha yangu.
Hii picha ni ya nani? Hii picha ni ya nani?
Hii si ni Florence.
Eh?
Huyu ameandikwa Florence.
Hii picha ni ya nani?
Hiyo picha
Picha ni
Pastor, kama wewe.
ni yangu lakini amesema Florence.
yako, si ndio? Picha ni yako, lakini jina ni Florence.
Na mimi siwezi. Yeah.
Yeye tukiwa kule aliniambia anaitwa Nicholas.
Mtu anaweza juu.
Si hata nini
Yeah.
Eh?
mulikutwa?
Tukiwa huko huyo kijana aliniambia anaitwa Nicholas.
Si hata nasikia mulikutwa.
So maybe wewe unamuitanga Nicholas mkiwa mahali na yeye anakuita Florence ndio msijulikane.
Sasa mimi hata sijawahi jua
Si
Eh.
ameniita hivyo.
nilisikia hata mulikutwa mkuswimu.
Mimi hata sijaswim na huyu mtoto.
Mkiswimu mkiwa na bikini.
Tuliketi tu.
Mkiwa na bikini.
Tulikuwa tumeketi tunaongea mambo.
Ha? Ha? Ati ukimuumisha tu vitu hivi. Ngai, pasi mtoto wangu. Kwa nini unachukua advantage ya ile shida niko nayo?
Sasa Mama Kim, kwa nini umekuwa hivyo? Nisikuja na ule uzuri ulikuja na.
Unajua mimi nasikia hata kukugonga.
Sikuja na ule uzuri ulikuja nao.
Si, ni vile tu ninaona nini?
Kuja na ule uzuri.
Ati ni pasi ile heshima nilikuwa nimekupatia.
Unaona ile uzuri ulikuja nao na ule upole ulikuja nao.
Mimi ebu mimi
Haya mambo yote ni ya kusingiziwa.
Mama, achana nayo,
hapana.
Haya
usipigane nayo.
Wewe.
mambo yote ni ya kusingiziwa na fitina.
Usipigane nayo. Kaa chini.
Unaona fitina? Kama unaona tu ukiwa ndani ya Mungu hakuna kitu nimekusaidia.
Mimi wacha kushinda ukinipea mambo.
Na hakuna mahali nimekusaidia.
Sitaki kusikia mambo ya mapastors mimi sasa.
Mimi hatutabishana.
Acha aongee mama.
Ah, hapana.
Hatutabishana na kama mimi ni pasta mbaya, Mungu ndio atanitetea na sio pasta wote useme mapastors.
Mimi wewe. Wewe, wewe, wewe.
Eh? Mimi kwa upande wako umeona niko mbaya, lakini kwa Mungu, Mungu ndiye anajua na uzuri wangu na mahali nimetoa mtoto wako na mahali nimemfikisha.
Wewe. Wacha nikuambie. Wacha nikuambie wewe. Wewe, nitakuharibia hata kwa church. Hata kwa church utajua.
Mahali nimemfikisha. Hiyo kanisa ni ya Mungu na ni Mungu ataisimamisha na injili itaendelea, na bado nitachukua watoto orphans.
Hata kwa church. Hiyo washirika wote tithe haupati. Nimesema tithe.
Unajua nachukuaga orphans, nachukuaga wakongwe na nitaendelea kufanya kazi ya Mungu na sitababaika. Na huyo Kim, Mungu amsaidie kujua Florence ni nani na mimi kama mtumishi wake ni nani, na nimeenda na Bwana akubariki. Na nimeenda na hata na Mungu atanitumania.
Nimekupata na tithe hautapata. Ngojea nitapata. Washirika, si washirika ndio alikuwa ameniambia.
Mungu wangu atanitumania Mama Kim. Na asanti sana. Asanti ya punda ni mateke. Hiyo mateke yote umenipiga. Asanti sana.
Wewe, wacha nikuambie. Washirika wote naenda kukuanika.
Mama Kim, ni vizuri sana hivyo umeniambia. Na usiharibu kanisa ya jina ya kanisa. Kama ni mimi nimekukosea usiharibu kanisa ya Kristo. Lakini mimi najua kwa uzuri wangu na kwa imani yangu.
Wewe unasema hujapatikana?
Ah, ah. Mimi sio Florence.
Hujapatikana? Okay, si wewe si Florence, lakini hizo message mbona zinatoka kwa simu yako?
Nami kwa nini? Kwa hivyo na kwa hivyo tumekaa na Kim.
Okay, wacha nikuulize mama, wacha nikuulize, sina ubaya mama, wacha nikuulize, sina ubaya.
Hakuna kauzuri hivyo mmeona. Ni ubaya.
Nataka uangalie hivi tukiongea na wewe. Nataka nikuulize tu swali. Umesema hakuna kitu yote yenye ni yako, si ndio?
Hakuna.
Ni kuonewa unaonewa.
Hakuna. Kwa sababu ingekuwa vijana wote wa kanisa wanalalamika.
Hizo message zenye ziko hapo ni za kuonewa. So nauliza, wewe mama, uliniletea hii kesi. Ukasema na kina nani wanagombana, wewe ukikuja hapo uliniambia nini? Sema.
Washirika wa kanisa, kuna wamama walinielezea kwamba walimkuta Kim akiwa na boxer. Unaona? Na kunichekelea na mambo mengine mengi. Yale hata sikuweza kusema yote. Unasikia?
Umesikia?
Sasa Mama Kim, wale walikuambia mambo ya boxer ni kinyasa nilibaia Kim cha kuswim. Manake watoto wangu mimi huwapeleka kuswim na lazima ningembaia kinyasa. Nikamnunulia kinyasa cha kuswim. Kwa hivyo fitina za watu wa kanisa mimi siwezi sema Ati hawajakwambia, wamekwambia, lakini ukumbuke wako na wivu pia kwa vile nilichukua Kim. Lakini kwa hayo mimi ni asanti na nimeenda, asanti ya punda ni mateke na nimeenda.
Je, je, wacha nikuambie, we enda. Lakini je, wacha nikuambie. Eh? Walikutwa wakihug. Eh? Huyo mama mmoja.
Si kanisa ni kutendereza, hakuna kutendereza, hakuna hug.
Hmm? Haya. Wewe wakati ulienda, wakati ulienda,
Ukristo hakuna hug. Ubaya ni ile hug ya Judas. Kuhug mtu kwa kanisa ni vibaya.
wakati mulienda mkawapata, muliniambia mulimkuta akiumisha, akimuumiza,
Tukimaliza ibada tunatoka hapo nje.
Mhm.
akimuumisha machungwa.
Machungwa.
Si muliniambia hivyo? Eh? Na ndio ikafikia mpaka mkaniite.
Tunapeanaga hata mkate wa Bwana, kikombe cha Bwana tunawakunywisha. Sasa imekuwa tena nimempea nini?
Eh?
Na tunafanyaga tukimaliza kanisa tuna hug, tunakubatiana, tunakubatiana kila mshirika, madugu kwa wadada, tunakubatiana hivi kwa upendo wa Mungu.
Mimi wacha, wacha, wacha wewe mama. Wewe pasi. Wewe wacha nikuambie. Wacha nikuambie.
Kama uendi si ukae tu hapa hivi tuongee, wacha kushinda ukikaa huko.
Wacha kunibeba hivyo. Wacha kunibeba hivyo. Wacha kunibeba hivyo.
Wewe enda.
Na nimeenda. Na nimeenda.
Enda.
Na nimetoroka.
Na kanisa na haribu.
Nimeenda. Na nimeenda.
Washirika wote. Washirika wote je, ninawaambia ni ukweli. Sababu si mmepata ukweli hapa kwa message. Eh?
Hata ameacha simu yake.
Hata wala wacha tu. Ameacha simu. Shikeni mtampea, hata sitaki kushika vitu zake. Mimi hata sitaki kusikia mahali ati tutakuwa pamoja na yeye tena. Eh?
Utampelekea tu simu yake.
Sababu nimefika mwisho. Nimefika mwisho. Hata sijui kanisa mtu ataenda wapi.
Si mimi nimekufanyia ile kazi ulinipea?
Asante sana.
Haya.
Nimeshukuru sana.
Kuwa na siku njema.
Ubarikiwe.
Hata wewe barikiwa. Sina kitu kingine, hata nyinyi mbarikiwe mahali popote mlipo, my people. Sina ugomvi, sina chuki, sina wivu. Sisi tunafanyanga kazi vile vile. Acha tupelekee pastor simu yake. Hatuna ubaya nayo sisi. Lakini we can do some investigation, tukae nazo tayari. Kwa sababu anasema sio Florence, yeye sio Florence. Na ni ukweli yeye si Florence, lakini chats ziko kwa simu yake na wanachat wakiwa wawili. Mpaka anasema najifeeling niko under age nikiwa na wewe. So we don't know, we don't understand and sijui. Mungu awabariki mahali popote mlipo, kama ni usiku lala salama, kama ni mchana shinda salama. Asante.